Ya kuanza na kumaliza. Tunaelewana? Sema nguvu ya kuanza. Maana nimefanya tathmini, nimeangalia katika dunia hii kuna watu wenye akili sana, sema akili. Kuna watu wenye hekima sana, nasema hekima. Kuna watu wenye vipaji, sema vipaji. Sema kuna watu wenye karama, sema karama. Kuna watu wenye huduma, sema huduma. Haleluya. Kuna watu wenye kujawa na mambo mengi makubwa. Ukisema utulie chini ongee naye, unaanza kuogopa, nasema ise, huyu ni bilionea. Haleluya. Huyu ni bilionea. Kumbe nakaa na mbunge hapa, kumbe nakaa na mfanyabiashara hapa. Hata hivi ukianza kuulizana na mwenzako, muulize tu mawili matatu, utagundua kwamba kuna kitu fulani ndani yake kikubwa. Tunaelewana? Ukijaribu kumuuliza aliye jirani yako sasa hivi tu, akwambie neno hili moja kwa sekunde hii, utagundua ndani yake mna vitu vikubwa. Hasa ukimpa lisali moja, ukae naye umsikilize, utagundua ya kwamba huyu mtu yani ana mambo mengi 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 sana ya kitajiri ya kumfanya uone moja kwa moja kwamba yule unayekaa naye sio mtu wa kawaida. Haleluya. Moja kwa moja utagundua kama unayekaa naye sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanatamani kuanza vitu, lakini nguvu lile lisipokamilika linakuwa halina faida. Unasema na gorofa, gorofa isipokamilika haina maana. Haleluya. Una nyumba isipokamilika haina maana, haina maana. Ili tujue ya kwamba fulani ana nyumba, ni lazima tuone nyumba imekamilika, tuingie ndani, tule na kunywa humo ndani, ndipo tutasema huyu fulani ana nyumba. Haleluya. Lakini ukisema una nyumba ipo kwenye msingi, bado hujakuwa na nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaanza mambo, wanafikia katikati imekwisha, wanashindwa kukamilisha miaka kadha wa kadha. Lakini natangaza katika mwaka huu, ubalozi wa mbinguni, lolote utakalolianza utalimaliza kwa jina la Yesu. Lolote utakaloligusa kwa mikono yako litakamilika kwa jina la Yesu. Na chochote utakachokianza, Bwana ataweka nguvu ndani mwako, atawekeza nguvu ndani mwako, itakubeba nguvu na utakamilisha jambo lako. Haleluya. Masuala ya kuanza na kutokumaliza kuisha mwaka huu, ukikubali neno hili na ukiamini neno hili, ninakwambia litatokea. Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Ni yule aliyemwambia Ibrahimu ya kwamba toka, nitakuwa pamoja nawe, nitakufanya uwe mkubwa, nitafanya jina lako kuwa kubwa. Alipoamini, hakika Ibrahimu alikuwa ni mkuu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ukiamini neno hili, ukiamini neno hili, lazima lazima chochote utakachokianza utakikamilisha. Haleluya. Ukianza ndoa utaimaliza. Ukianza biashara utafikia mwisho wake na kuendelea. Chochote utakachokianza kitakamilika. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Chochote utakachokianza kitakamilika. Kwa hiyo tutakapoweka mazingira yetu vizuri, tutaweka lile neno kubwa hapo nyuma kwa nguvu ya kuanza na kumaliza. Na ukiwa unafanya mambo yako, kumbuka neno hili, ninaanza na nguvu na nitamaliza kwa jina la Yesu.